Hichi kipengele cha ndugu ni muhimu sana kwa mustakabali wa yule mtoto mwenyewe na hata nyinyi kama wazazi.
Yes, ni kweli
Pindi hampo. Nyinyi wakati hampo wala wale mtoto akiwa hayupo.
hayupo.
Okay.
Yes. Lakini baada ya hilo sasa kuna kuja kufuata zile taratibu ambazo sasa ndo tunazisema kwamba ameshakaa sasa, afisa ustawi jamii atafanya kutembelea ile familia au yule mtu mahala anapoishi, kuona mazingira yake, lakini atakwenda kukutana na viongozi wa mtaa, ataenda kwenye imani yake ya dini, atawatafuta marafiki zake, atawaangalia ndugu wengine wa pembeni, atakwenda labda kwenye shule aliyosoma. Yani kuna vitu vingi ambavyo afisa ustawi jamii anaviangalia, tunaita ni social investigation, kwamba anakwenda kufanya uchunguzi wa kijamii ili kuona je, huyu mtu japo amekizi vile vigezo vya kwamba ndugu wamemkubali, lakini je mengine kifika kwa mtendaji wa mtaa au mwenyekiti wa mtaa anakuambia, yani miongoni mwa watu wanaotusumbua hapa kwa ubakaji ni huyo mtu.
Kujiridhisha.
Na sasa hiyo familia, yes, sasa japo ndugu wamekubali, hatujui umewapa nini au umefanya nao mazungumzo gani mpaka wakakubali, lakini huku jamii inakufahamu tofauti.
Taarifa zako sio nzuri.
Sasa tukikupa mtoto kupitia yule ndugu kwa sababu amesaini ule muhtasari, bado huku jamii itatushangaa. Lakini tukienda kanisani pia watatuambia, tukienda msikitini pia watatuambia namna wanavyomfahamu yule mtu. Kwa hiyo yote yale tunapoyakusanya sasa ni taarifa ambazo baadaye tukishajiridhisha kwamba huyu mtu anastahili na ana sifa ambazo kwa kweli zinamfaa yeye kuchukua mtoto, basi sasa tunajaza fomu kwa ajili ya kupeleka kwa kamishna wa ustawi wa jamii.
Kwa mnachofuatilia katika jamii yake, kanisani, msikitini, majirani, serikali ya mtaa, mjumbe wa nyumba kumi kumi, ni kumjua yule mtu personally,
Kabisa
Mwenendo wake.
behavior zake
kabisa.
Kumjua.
alivyo.
Ndio.
Jioni ya leo.